Bwana asifiwe. Tunashukuru kwa makaribisho yenu mazuri. Kwanza kabisa tunashukuru vijana wetu leo kufika mahali hapa. Vijana wengi huwa hatupendi kufika mahali hapa. Huwa tunatembea halafu hatufiki mahali hapa. Lakini hao watoto wetu leo wameamua kutuunganisha kundi hili ambalo liko humu ndani. Tunashukuru sana. Sasa huu upendo mmeuonyesha, msiishie hapa. Kuna watu wanatamani kufika hapo mlipo. Ndoa sio kitu cha mchezo. Ndoa sio lele mama. Ukafikiri labda ukaingia tu na kutoka. Hapana. Ndoa ndio inayejenga familia. Leo hii unaona tumekutana hapa wote kwa sababu ya hii ndoa. Sasa isije mtu mmoja kati yenu akavuruga. Msione watu wanacheka huku wamefurahi, nyie ndio mmetufurahisha. Kwa hiyo tunawaomba hivyo hivyo nyuso zenu siku zote tunaomba ziwe hivyo. Leo hii tumekutania hapa wote tumefurahi, hebu waangalieni. Wote wamefurahi kwa ajili yenu. Lakini nyinyi mkifanya tu kitu chochote ambacho cha kutuuzi, ina maana huku hatuwezi kuelewana. Tutaanza kila mtu mbaya, kila mtu mbaya, kila mtu mbaya, kila mtu mbaya. Lakini kwa ajili yenu nyie. Naanza kwa mwanangu Priska. Priska, samani, hebu inuka kidogo. Inukeni wote. Priska, mwangalie mumeo. Leo hii tumemkuta yuko safi. Amevaa suti, suti imempendeza. Lakini kesho tukija tumbo limeshuka, tutagombana na wewe. Wewe ndio wa kumtunza mme wako. Dada zetu, mimi nafahamu zaidi. Dada zetu mna tabia mkiwa na wafanyakazi ndani. Kitanda anatandika mfanyakazi, chakula anaandaa mfanyakazi, kumwandalia maji mme wako anamwandaa mfanyakazi. Wewe unadili na Instagram, Facebook, Twitter na kadhalika.
TikTok.
Tumsifu Yesu Kristo. Achana na Twitter, Facebook, Instagram, vitu vingine sijui. Dili na mme wako. Dili na mme wako. Samani DJ hajanipa muda gani nikae hapa?
Mpaka sasa hivi Mpaka sasa hivi una sekunde 3 zimebakia.
MC yuko wapi? Da. Tafadhali niongeze.
Sekunde 4. Haya.
Haitoshi. Unapomuacha mme wako anahudumiwa na mtu mwingine kwa sababu ya cheo ulicho nacho, kwa sababu ya kazi ulionayo, kwa sababu ya kumdharau mme wako, umejidharau mwenyewe. Linatoka tatizo, sisi hatukutaki kwetu uje. Tunamuhitaji mtoto wetu sisi ni huyu David. David kukiwa na shida anatakiwa yeye ndio atuambie sisi kuna tatizo 1, 2, 3. Sio wewe uje kwetu, sisi hatukujui. Watu wako ni hao. Nenda kwao waambie kwamba kuna tatizo 1, 2, 3. Wao watatuita sisi, tutakaa nao.
Makofi na vigelegele sana jamani.
Tatizo la ndani dogo ambalo mnalo usifiche.
Kuna watu hao ndio maana yake wamekaa hapo. Hawa ndio kazi zao. Hawa ndio kazi zao, kwamba tatizo dogo mnakwenda mnamaliza hapo. Mnapolitoa nje ndoa haipo tena. Lingine, maneno ya watu ni sumu. Usisikilize mtu anasema, mtu anaweza kutoka huko akasema ngoja nivunje ndoa. Anakuja anakwambia tu, wewe mmeo bwana nimemkuta na mwanamke hapo nje, vipi unayumba? Fanya haraka ufuatilie. Wewe unatoka mbio unakwenda. Kumbe si kweli. Anakuletea maneno nyumbani, inafikia hatua. Cha pili, hata sisi ndugu pia hatufai kwenye ndoa yako. Chunga sana, tumia akili yako, usivunje ndoa kwa mkono wako mwenyewe.
Mwenyewe. Makofi na vigelegele naomba, safi kabisa. Makofi mengi tena. Waluguru mpo? Vigelegele basi jamani. Umebakiza nusu sekunde.
Usimalize, usivunje ndoa kwa mkono wako mwenyewe. Wewe mume wako anatoka, usimuache, lazima umkague katoka vipi. Mume wako anarudi, umkague karudi vipi. Anaweza karudi na kapigwa huko asiseme. Wewe ndio mhudumu wake, lazima umwangalie.
Asante.
Sawa? Kwa hiyo mimi niwape hongera sana kwa siku hii ya leo. Muendelee kuwa hivyo. Mimi natoka Morogoro, simu yangu namba mnazo, shida ikitokea mimi ndio baba wa familia.
Makofi tena jamani kwa baba wa familia.
Sawa eh?
Yes, safi.
Mimi ndio baba wa familia. David, karibu kwetu.
Asante sana.
Mimi ndio mkuu wa familia.
Asante.
Lolote nayotokea mimi ndio mkuu wa familia. Kwa hiyo usije ukakimbia ukaenda huko ukaenda huko, utapata shida bure. Hawatakufanyia chochote. Ukienda huko nenda pale, ukienda huko nenda pale. Lazima uje kwa nani? Kwangu. Kwa hiyo wewe ndio mtoto wetu sisi. Karibu Morogoro, tunakukaribisha. Mtoto wetu kama ulivyoona tumemwona, hebu muangalie kwanza vizuri. Umeona alivyong'aa?
Asante. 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 Asante sana.
Umemwona alivyong'aa? Hebu muangalie kwanza. Tunatamani tumkute hivyo. Tunatamani tumkute hivyo. Siku zote awe na furaha, awe na tabasamu. Sio mimi tu, familia nzima unayoiona hii inatamani hivyo. Na wewe lazima umfanye awe na furaha, awe na tabasamu. So tunamkuta njiani, labda mimi sijamuona, anajaribu kujificha akimbie. Hapana, mtengeneze ili anijue mimi. Na wewe mtengeneze ili awajue ndugu kwamba huyu fulani, huyu fulani, huyu fulani. Ndio upendo unavyokuwa. Wazazi ndio wanajenga ndoa, ila kama mnakuwa wakimya haiwezekani. Tumsifu Yesu Kristu.
Mkuu wa familia, asante sana, usiondoke. Naomba Waluguru tuje hapa mbele haraka. Waluguru tukimbie, Waluguru hapa mbele. Waluguru tukimbie hapa mbele mara moja, Waluguru. Haya, tuje tumpokee, tuje tumpokee. Njoeni, njoeni, njoeni studio. Walete, walete. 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 Waluguru, lete. Walete. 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 Waluguru piga kelele. Hey. Twende. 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 Asante sana Waluguru, asanteni sana Waluguru, asanteni sana mchezaji. Pigeni makofi mengi sana na vigelegele jamani. Haya, mmetisha kweli, mko vizuri kweli kweli. Basi kwa heshima na taadhima, naomba sasa ni muda mwafaka, ni muda mzuri kwa ajili ya kwenda kuweka matumbo yetu vizuri, kwa sababu tumecheza, tumetulia kidogo, tumebadilishana mawazo mawili matatu, lakini sasa hivi twende tukapate chakula kidogo, alafu turudi tuendelee na issue nyingine. Ila tu utaratibu utakuwa mzuri, wanakamati nafikiri mtakuwa mmesimama vizuri na mimi Zoezi letu litaanzia hapa kwenye meza kuu, tutashuka moja kwa moja, tutakwenda mkono wa kulia, kuna mlango uko pale, tutapewa hata maelekezo. Tutaingia moja kwa moja kule ndani, tutachukua chakula, tutakuja kutokea mlango huu hapa. Naomba kama kuna meza imeandaliwa kwa ajili yes, pale tutaenda kufika pale kwa ajili ya kwenda kupata chakula, alafu baadaye wazazi wa bwana harusi tutanyanyuka, tutakuja kukaribisha wakwe zetu, tutaenda kuchukua chakula, alafu hapo sasa ndugu jamaa na marafiki, utaratibu mzima utaendeshwa na wanakamati. Kwa hiyo usinyanyuke kwenye meza kama mwanakamati haja kunyanyua. Studio, ninyanyulie meza kuu hapa. David na Priska pamoja na wapambe wake, tunyanyuke tutoke tuje pale mbele. Simama taratibu. Studio, asante. Tuna dakika kama 25 hivi ama dakika 30 kwa ajili ya kula tu, alafu zilizobaki ni kwa ajili ya zawadi. Kwa hiyo unapokula weka na zawadi yako.